Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu katika kipindi hiki cha madrasa, kipindi ambacho huwa tunawaalika mashehe mbalimbali ili waje kutufunza na kutujuza na kutukumbusha yale ambayo tupasayo katika dini na jamii kwa ujumla. Leo hii walilahi alhamdu, studioni tunaye Sheikh Muhammad Amir Uthman. Huyu ni mwalimu kutoka pale Azhari Sharif tawi la Tanzania. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa TBC1 niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia tunaye Ustadh Ramadhan Ahmad. Karibu Sheikh.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa TBC1 niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi Ramadhani Ahmad yeye atakuwa ni mwenye kutafsiri kile ambacho Sheikh Muhammad atakuwa ametufundisha katika siku hii ya leo. Na somo letu katika siku hii ya leo ni usawa na uadilifu katika Uislamu kwa dalili za kisheria. Hili ndio somo letu katika siku hii ya leo. Tunapozungumzia usawa na uadilifu, ndio jambo ambalo katika siku hii ya leo tutalojifunza. Mimi naamini una mengi sana ya kujifunza kupitia usawa, lakini vile vile uadilifu, ukiwa kama baba, ukiwa kama kiongozi, kwa namna yoyote uwayo. Nafikiri uadilifu na usawa ni jambo la msingi hasa katika jamii yetu iliyopo sasa. Karibu Sheikh.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad khatam al-anbiya wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. فموضوع حلقتنا اليوم بعنوان مقومات الوسطية والاعتدال في ضوء النصوص الشرعية. وبادئ ذي بدء نبين لكم أيها المشاهدون الكرام، أيتها المشاهدات الكريمات، أن معنى الوسطية يدل على التوازن. الوسطية هذه الكلمة تدل على معنى التوازن، وهذا التوازن هو أساس كل شيء في هذا الكون. تأمل معي قول الله عز وجل في سورة القمر: إنا كل شيء خلقناه بقدر. إذن هناك ميزان للأشياء، وكل شيء خلق بحكمة، وفيه اتزان وفيه اعتدال، لا ميل فيه، لا بزيادة ولا نقصان. فالميل ناحية الزيادة أو النقصان نوع من إفساد الشيء. إنا كل شيء خلقناه بقدر. ويقول الله أيضا في سورة الرحمن: والأرض وضعها للأنام، أي جميع الأرض، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. إذن بين الله عز وجل أن ميزان العدل والقسط في جميع الأمور موجود، والسماء رفعها ووضع الميزان. يدل هذا على الاعتدال والتوازن في كل شيء في هذه الأرض. نعم.
Mtazamaji wa TBC1 popote ulipo, baada ya kukutakia amani za Mwenyezi Mungu na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na baraka zake zikufikie. Tukiingia katika mazungumzo, Shekhe amemhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani amemsifu Allah au amemshukuru Allah na amemswalia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Na baada ya kumswalia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, akazungumza mada ambayo ametuletea leo ni usawa na uadilifu katika kuweka wazi sheria za Kiislamu.
Usawa na uadilifu katika kuweka wazi sheria za Kiislamu. Neno ambalo Kiarabu kinaitwa alwasatiya, kama alivyozungumza shekhe, anasema alwasatiya anakusudia ni kule kupima kitu katika mizani, kuweka kitu sawa sawa, usawa ambao kinyume chake ni kuzidisha, pia kinyume chake ni kupunguza. Kwa hiyo shekhe anapozungumzia usawa na uadilifu katika kuweka wazi sheria za Kiislamu, hapa ina maana ya kwamba Uislamu unazungumzia masala yote yanayohusu wanadamu katika ibada ambayo inagawanyika katika sehemu mbalimbali. Hata mchanganyiko katika jamii pia ni ibada, kama ambavyo tutasikia namna shekhe atakavyotufafanulia. Kwa hiyo shekhe akatuambia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'ani ndani ya Suratul Qamar, aya mojawapo ambayo Allah amesema ya kwamba inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika yetu sisi kila kitu tumekiumba na kukikadiria. Allah amesema yeye ameumba kila kitu na amekadiria kiwango au uendeshwaji wa kitu hicho. Sheikh akasema kwa mujibu wa aya hii inaonyesha ya kwamba pana ulazima wa kujua kiwango pale mtu anapotaka kufanya jambo, anapotaka kusema maneno, anapotaka kufanya kitendo chochote, lazima pawe na makadirio, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo atuambia ya kwamba kila kitu amekiumba kwa makadirio, kwa maana ya kwamba yale makadirio yawe kama inavyotakiwa kile kitu kuwepo, pasiwe na kuzidi kuharibu au kupunguza kutokamilisha kiwango kinachotakiwa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza tena katika Suratul Rahman akasema, wala ardha wada'aha lil anam.
والسماء رفع.
Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka hii ardhi au ameitandaza kwa ajili ya matumizi ya viumbe. Wasamaa rafa'aha, baada ya kutandika ardhi kwa ajili ya matumizi ya viumbe ambao ndio mimi na wewe na viumbe wengine, na mbingu akainyanyua, akainyanyua mbingu akaiweka juu. Wa wadaa almizan, na Allah akaweka mizan, kipimo kinachopima uzito sawa sawa. Lakini Allah akaendelea akatuambia, alla tatghaw fil mizan, ya kwamba ikiwa yeye Allah ameweka mizan, kipimo kitakachopima matendo mema na maovu ya wanadamu na majini siku ya hukumu, kuweka kwake kipimo hicho au mizani hiyo ni alama, na ametukumbusha sisi hapa duniani ya kwamba tusichupe mipaka katika mizani tutakayopimia watu bidhaa mbalimbali hapa duniani. Lakini Allah Sheikh akamalizia akasema ya kwamba aya hizi zote zinatuonesha ya kwamba Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ametuonesha ya kwamba kila kitu kinatakiwa kiwekwe katika nafasi yake. Kuwekwa katika nafasi yake ni kwamba ikiwa yeye ametuwekea sisi mizani ya kwenda kupima matendo yetu mema na mabaya, kadhalika na sisi tunapotaka kufanya jambo lolote tupime yale mambo tunayotaka kuyafanya. Kama ni maneno, mtu ayapime katika mizani ya maneno, na kama ni kitendo akipime katika mizani ya matendo. Hiki kitendo kitaleta faida au kitaleta madhara. Nafikiri ya kwamba tungali ni mwanzo, shekhe anaendelea kutufafanulia usawa na uadilifu katika kuweka wazi sheria za Uislamu. Naam.
نعم، نجد أن الله عز وجل قدم وضع الميزان والتوازن قبل جعل الأرض الأنام، فقال كما أخبرنا فضيلة الشيخ أحمد في ترجمته وتفسيره: السماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، ثم قال: والأرض وضعها للأنام. إذن قدم وضع الميزان وترتيب هذه الأمور وترتيب التوازن هذا، ثم بعد ذلك وضع هذه الأرض للأنام ليعيشوا فيها، والأنام مقصود بها الخلق. فكل شيء في هذه الأرض فيه توازن. لذلك تعلم الإنسان هذا الأمر. فالإنسان الذي يقود السيارة جاري يا شيخ سعيد لابد أن يكون عنده توازن، لا يميل إلى هنا ولا إلى هنا. الذي يقود بكي بكي لابد يكون عنده توازن، كاتي نكاتي، وإلا يسقط أو يقع. الرجل الذي يقود السفينة في البحر لابد أن يكون عنده توازن حتى لا يميل إلى هنا ولا إلى هناك. إذا تعلم الإنسان هذا الأمر وهو التوازن والتوسط والاعتدال، فلا إفراط ولا تفريط ولا زيادة ولا نقصان، لأن في الزيادة ميل وفي النقصان ميل، وهذا يؤثر على التوازن ويؤثر على جميع الأشياء التي وجدت في الكون ليستفيد ويتمتع بها الإنسان. نعم تفضل.
Mtazamaji wa Tbc1, kwa kweli mada yetu hii Shekhe ametuletea leo nzuri sana. Ameanza kufafanua hatua moja baada ya nyingine. Kwanza akarudi katika maelezo yaliyotangulia hapa muda si mrefu, akasema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani muumbaji wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, alipokuwa anazungumzia habari ya uumbaji wake wa kuweka ardhi na kuumba kwake mizani kwa ajili ya kutupimia sisi wanadamu na majini matendo mema na maovu, ametanguliza kuweka mizani kabla ya kuzungumzia kuwekwa kwa ardhi au kutandikwa kwa ardhi. Sheikh akazungumza akasema ya kwamba hii ni dalili ya wazi ya kutuonesha ya kwamba Allah ametufundisha sisi ya kwamba umuhimu wa kupima jambo lolote, na hapa tunapozungumzia kupima ni katika hali tofauti. Kama ni maneno unayapima kwa mizani ya akili au mizani ya kisheria, na matendo hivyo hivyo. Lakini bidhaa kama vile tunavyotumia vyakula na vitu kadhaa, ndo ambavyo tunapima kwa mizani inayoonekana. Kwa hiyo Sheikh akatoa mfano akasema, ikiwa kama Allah ameshatuonesha ya kwamba ameweka mizani kwa ajili ya kupima matendo ya viumbe mema na maovu, yapi yatakayozidi yenzake, na huko ndiko atakakoelekezwa huyo na malipo yake yatakuwa huko. Tumuombe Allah atujalie mizani yetu iwe imezidiwa matendo mema yakazidi yale maovu, iwe ni sababu ya kusamehewa. Lakini Sheikh akatoa mfano akasema, hii ni dalili ya wazi ya kwamba mwanadamu kupitia hizi aya tulizozisoma, Allah kutuonesha umuhimu wa kuweka makadirio ya kwamba kila kitu amekiumba kwa makadirio, na ametuonesha ya kwamba tupime kila kitu kwa usawa wake, tusizidishe wala tusipunguze. Mfano, mwanadamu anapoendesha vipando mbalimbali, Sheikh akataja hapa gari. Mtu anapoendesha gari lazima anakuwa na ule wizani, ule ukati na kati katika kutumia kile chombo. Tutoe tu mfano wa haraka ambao wengi ni madereva tunatumia, wengine pikipiki, wengine gari. Sheikh alitaja mpaka na jahazi huko baharini. Pale ambapo unapoendesha chombo cha moto, tuchukulie mfano pikipiki, unapovuta mafuta lazima unavuta yale mafuta kwa makadirio kulingana na haja inavyokuruhusu na barabara ilivyo. Na ikiwa kama utaenda kuvuta mafuta kwa wingi zaidi, hali ya kuwa mbele yako kuna gari na mtu ameshafunga breki, najua ya kwamba kitakachotokea pale ni maharibiko. Kwa hiyo utavuta yale mafuta katika hali ya kukadiria kutokana na hali ambayo mbele yako panakuruhusu, kuna uwazi kiasi gani au kuna ukaribu kiasi gani na mwenzio, hata kama mpo katika spidi. Kwa hiyo Sheikh akasema ya kwamba hii ni dalili ya wazi Mwenyezi Mungu kutuonesha ya kwamba jambo lolote tunapotaka kulifanya katika matendo au maneno, lazima kuwe na yale makadirio na ule uizani, lile jambo katika mahala hapo linafaa au halifai, na kama linafaa kwa kiwango gani, na kama inatakiwa lipunguzwe kwa kiwango gani, ambacho kitakachotakiwa lile jambo lisifurutu ada, lisichupe mipaka wala lisipungue kiwango. Nikienda hapo hapo katika mfano wa shekhe alivyotoa, Kwa mfano, kama ni chombo cha moto kama vile pikipiki, wewe unajua ya kwamba nyuma yako wanakuja wenzio na mpo kwenye spidi labda 80, 60 au 50. Sasa wewe ukapunguza uvutaji wa mafuta kiasi cha spidi 10 au 15, kitakachotokea ni nini? Ni hawa wa nyuma yako watakupeleka mbele kwa haraka, kwa maana yatakugonga. Kwa hiyo inatakiwa upime uzito na wizani unaotakiwa pale unapokuwa katika lile jambo au katika kile kitendo, kiasi ambacho usizidishe kiwango wala usipunguze kiwango, kwa sababu ukizidisha utakuwa umeharibu na ukipunguza pia utaharibu, kwa maana utasababisha uharibifu kutokea. Naam.
نعم. نعيش الآن مع بعض النصوص الشرعية في أمور الاعتقاد والعبادات والتشريعات والأمور الاجتماعية والأخلاقيات. ونبدأ بالعقيدة. قول الله عز وجل: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. أهل الإسلام يفتخرون بهذه الآية، يؤمنون بجميع الرسل والأنبياء، لا نفرق بين أحد من رسله، ونؤمن بجميع الأنبياء بدون مغالاة أو إساءة. فبعض الأمم السابقة أساءت إلى الأنبياء كاليهود، يقتلون النبيين بغير الحق في آية، وآية أخرى يقتلون النبيين بغير حق، وآية أخرى يقتلون الأنبياء بغير حق. وصلت الإساءة إلى قتل الأنبياء، لا يريدون الإصلاح وإنما استمرأوا الفساد. وقوم آخرون ارتفعوا بدرجات ومرتبة الأنبياء إلى مرتبة الألوهية، وهذا لا يصح أيضا. أما المؤمنون، أما أهل الإسلام فآمنوا بجميع الرسل والأنبياء، لم يفرقوا بين أحد منهم. ومع ذلك أيضا آمنوا بأنهم بشر، بشر إنسان. يقول الله عز وجل: وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم لا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وفي آية أخرى: وجعلنا لهم أزواجا وذرية. إذن الإسلام منهج فيه وسطية واعتدال، يؤمن بجميع الأنبياء، يؤمن بجميع الرسل، يؤمن أنهم بشر، لكنهم بشر مفضل على باقي البشر، لكنهم يأكلون ويشربون ويمشون في الأسواق، وتحل عليهم جميع الأعراض البشرية، إلا أنهم مفضلون على باقي البشر بالوحي الذي أوحاه الله عز وجل إليهم. نعم، تفضل شيخ.
Mtazamaji wa Tbc1, tukiwa katika mwendelezo wa mada ambayo tuletea leo katika kituo chetu bora, anapozungumzia usawa na uadilifu katika kuweka wazi sheria za Kiislamu, anatuambia katika ufafanuzi, anaanza kuzungumzia pia masala ya itikadi, masala ya imani, akimaanisha ya kwamba haya mambo ambayo tumeanza kuyataja au kuyahesabu na ambayo hatutoyafikia kwa sababu ya uchache wa muda, ndio mambo ambayo ndani yake kuna watu ambao wanaofurutu ada, wanaochupa mipaka, lakini kuna wengine wanapunguza kiwango bila kufikia pale panapotakiwa. Kwa hiyo kutokana na darsa yetu ya leo, Sheikh ametukumbusha ya kwamba katika itikadi, katika imani, wapo watu ambao wameenda sawa vile inavyotakiwa alivyokusudia Mwenyezi Mungu, hawakuzidisha wala hawakupunguza. Lakini pia wapo watu ambao wao wamechupa mipaka, kwa maana ule usawa na ukati unaotakiwa na uadilifu katika imani, itikadi, wao wametambuka, wamechupa mipaka. Akatusomea aya inayopatikana katika sura ya pili, Suratul Baqara, Allah aliposema ya kwamba ameamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale ambayo ameteremshiwa juu yake na yale ambayo yaliteremshwa kabla yake juu ya mitume wengine wote kwa jumla. Mtume na waumini, yani maswahaba, wamemwamini Allah, wamewaamini mitume wake na malaika zake, na wakasema ya kwamba tunakuomba msamaha, tumekuomba msamaha Mola wetu na kwako ndiyo marejeo. Aya hii inaonesha ya kwamba mtume juu lake rehma na amani, itikadi sahihi aliyokuja kufundisha ni kwamba binadamu anatakiwa katika itikadi yake, katika imani yake, kuwaamini mitume wote na malaika wote wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuviamini vitabu vyake vyote. Sheikh akazungumza ya kwamba kinyume cha haya tunayoyazungumza ni Mayahudi ambao walipewa vitabu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Wao walichupa mipaka katika imani, katika itikadi, na kuchupa kwao mipaka ikafikia mahala wakawa wanawaua mitume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwachukia. Manake kwanza walikuwa hawawaamini, wakati Mwenyezi Mungu ametuambia mtume na waumini wa zama hizi za umati Muhammad sifa zao ni kumuamini Allah na kumuamini mtume wao na mitume waliotangulia na kuviamini vitabu vyote vya Allah. Lakini Mayahudi wao walikuwa wanafanya ubaguzi, wakawa wanaamini baadhi ya mitume, mitume wengine wakawakataa. Lakini wakaona kule kuwakataa peke yake hakutoshi, bali wakaona kuwepo kwa wale mitume mbele yao ni bora kabisa wawatoe roho, wawaue, ili wasiendelee kuwaambia yale ambayo wao hawataki kuyasikia wala kuyaamini kutoka kwa mitume hao. Kwa hiyo Mtume juu lake rehma na amani akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kabla yako ewe Muhammadi hatukuwatuma mitume wa jinsia tofauti na binadamu, isipokuwa walikuwa ni wanadamu ambao wanaokula chakula, wanaingia masokoni, wanafanya shughuli kama watu wa kawaida. Lakini Mayahudi na Manaswara wao waliona ni jambo la ajabu. Kwa nini atumwe mtume ambaye ni mtu kama sisi, anaingia sokoni, anafanya shughuli pamoja na sisi, halafu ajidai ya kwamba ni mtume? Huku ni kuchupa mipaka, kutaka jambo lililowekwa katika hali ya ukawaida litolewe katika ukawaida lipelekwe katika hali isiyofaa. Sasa kama Mwenyezi Mungu atawatumia wanadamu mtume asiyekuwa mwanadamu mwenzao, asiyekula kama wao, asiyelala kama wao, aje malaika, si watakuwa na sababu ya kusema ametuletea sheria ambazo yeye hajui ugumu wake katika kutekeleza? Kwa hiyo usawa wa Uislamu na uadilifu wa Uislamu katika itikadi ni kuwaamini mitume wote bila kubagua hata mmoja, kuamini vitabu vyote vya Allah bila kubagua kitabu hata kimoja. Na hii ndo itikadi sahihi ya Uislamu ambayo imechukua ukati isiyochupa mipaka wala isiyopunguza kiwango, tofauti na Mayahudi ambao wao waliingia katika kuwabagua baadhi ya mitume, wakasema hawa hatuwataki, na haitoshi mpaka wengine wakawaua. Kwa sababu ya nini? Wao hawakuwa na ule ukati na kati katika itikadi ambayo inatakiwa tusimamie pale alipotuamrisha Mwenyezi Mungu kuamini mitume wote na vitabu vyote. Lakini kwa sasa tumebaki na kitabu cha mwisho Qur'ani, ambayo imekusanya vitabu vilivyotangulia.
Mtazamaji wa TBC1, ni kipindi cha Madrasa, na leo hii tunazungumzia usawa na uadilifu katika Uislamu kwa dalili za kisheria. Naamini umeyapata mengi katika sehemu yetu hii ya kwanza. Naamini utaendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki katika sehemu ya pili. Lengo kuu ni kujifunza na kujikumbusha yale ambayo yanatufaa sisi katika dini yetu, lakini vile vile hata jamii kwa ujumla. Haya ndio ambayo Sheikh Muhammad al-Amir Uthman ameweza kututangulizia, lakini kwa kupitia ndugu yangu hapa Ustadh Ahmad Ramadhani, naye ameweza kukunufaisha kwa kile ambacho ameweza kukitafsiri. Kiukweli una wajibu mkubwa, ewe mwanadamu, ewe mtazamaji wa kipindi hiki, kuhakikisha nawe unabadilika na kufanya usawa na uadilifu katika eneo unalofanyia kazi, katika eneo la familia na popote pale, lengo likiwa ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naitwa Said Mpeta. Kwa sasa tuelekee mapumziko mafupi, alafu nikirejea tutakuwa na mengi ya kujifunza kupitia usawa na uadilifu katika kutekeleza sheria zile za Kiislamu.
Tutaonana baadaye, maana wakati naenda madrasa nimemwacha baba hali yake sio nzuri.
Da, halafu kweli nimekumbuka. Acha na mimi niwaishe masafu nyumbani. Sasa hivi nakuja tumfanyie dua baba.
Basi inshallah baadaye.
Haya, maasalama.
Umauti si khiyar, wamekufa wenye kheri. Yapasa kutafakari na ujiweke tayari kuikabili safari ya kurudi kwa Qahar. Basi epuka ya shari upate nzuri safari. Umauti si khiyar, wamekufa wenye kheri. Yapaswa kutafakari na ujiweke tayari kuikabili safari ya kurudi kwa Qahar. Basi epuka ya shari upate nzuri safari. Maneno alikariri mtukufu wa dunia, Mola wangu ya Jabbar, nipunguzie udhia. Roho inaacha mwili hadi nyayo naumia. Mola wangu, umma wangu, umma naulilia. Roho yaniacha na baki naiangalia, roho yaondoka siwezi kuizuia. Roho ndiyo wewe leo unanikimbia, roho usitoke kidogo tu subiria. Kifo subiria, mimi bado nadaiwa. Kifo naomba nafasi kwa Allah sijaridhiwa. Kifo beba mke wangu mimi nategemewa. Chukua hata mwanangu bora niitwe mfiwa. Kifo kitasubiria wakati ukishafikia, ardhi ipo tayari kiumbe kukupokea. Utawekwa peke yako mpweke umetulia, ndugu zako wanalia, wengine wakupokea.
يا ابن آدم، النفس تركو على ترك الدنيا لا ترك ما فيها. لا دار يسكن المرء بعد الموت إلا الذي يبنيها قبل الموت. وإن بان بخير فعليه، وإن بان بشر خاب بنيها. يا ابن آدم اعلم، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجورهم يوم القيامة، ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Umauti si khiyar, wamekufa wenye kheri. Yapaswa kutafakari na ujiweke tayari kuikabili safari ya kurudi kwa Qahar. Basi epuka ya shari upate nzuri safari. Umauti si khiyar, wamekufa wenye kheri. Yapaswa kutafakari na ujiweke tayari
Na yenu majina leo yafichike,
Bibi na bwana leo muvikwe,
ndoa ni heshima ya aina yake.
sio ndoana ifahamike.
Na yenu majina leo yafichike,
Bibi na bwana leo muvikwe,
ni fahari sana na heshima pekee, mtapoitana mume au mke.
Umefanya sunna leo twawapongeza, hii heshima musijeibeza. Umefanya sunna leo twawapongeza, hii heshima musijeibeza.
Kwako wewe bwana utoto uache,
Yako dhamana ithibitike,
nawe msichana ukasitirike.
kwa wako Bwana uaminike.
Kwako wewe bwana utoto uache,
Yako dhamana ithibitike,
nawe msichana ukasitirike.
kwa wako Bwana uaminike.
Na nasaha njema wakupa ushike, uwaenzi vyema mawifi na wakwe.
Umefanya sunna leo twawapongeza, hii heshima musijeibeza. Umefanya sunna leo twawapongeza, hii heshima musijeibeza.
Ilahi Karima Mola ulopweke,
Kwako lazima dua tulete,
idumishe vyema kwa mume na mke.
yao heshima isiwavuke.
Ilahi Karima Mola ulopweke,
Kwako lazima dua tulete,
idumishe vyema kwa mume na mke.
yao heshima.
Naam, mtazamaji wa Tbc1, baada ya kaswida nzuri hiyo, tumerejea tena katika kipindi hiki cha madrasa. Kipindi hiki katika sehemu ya kwanza kuna mengi ambayo tumeweza kujifunza hasa kuhusiana na usawa na uadilifu katika Uislamu kwa dalili za kisheria. Na tuliweza kufundishwa hapa kwamba lazima tuwe tunafanya mambo kwa vipimo, kwa mizani. Haya ndio mambo yaliyosisitizwa sana katika sehemu hii ya kwanza, tukiwa naye Sheikh Muhammad Al-Amir Uthman. Karibu.
نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك الوهاب، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأحباب وعلى آل الجمعة. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
معنى ذروا البيع أن هذا الرجل منشغل بالبيع والشراء والتجارة، الذي ينفق كل ما معه ويبذر يعيش محسورا. جمع الله عز وجل هذا في آية واحدة فقال: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. يبين الله عز وجل لنا في هذه الآية في سورة الإسراء ذم هذين الطرفين، ذم البخل وذم الإسراف، وبين أن البخيل ملام يلومه الناس، لا ينفق على زوجته ولا على أولاده ولا عياله، مع أن الله عز وجل رزقه، وأن الإنسان الذي يسرف ويبذر وينفق كل ما معه هكذا بدون حساب بدون قصد يعيش محسورا، لأنه أنفق ما معه ثم لا يجد المال بعد ذلك، ربما يتعرض بالسؤال للناس بسبب عدم القصد. إذن من صفات عباد الرحمن القصد في الغنى والفقر. هذا ما يعلمه لنا القرآن الكريم في سورة الفرقان، ويذم لنا القرآن الكريم في سورة الإسراء الطرفان. يذم لنا القرآن الطرفين، طرف الإسراف وطرف البخل، حتى لا يكون الإنسان ملوما محسورا. وهذا هو التوسط، وهذا هو التوازن، وهذا هو الاعتدال. نعم.
Mtazamaji wa Tbc1, Shekhe akiwa katika mwendelezo wa kutufafanulia usawa na uadilifu katika kuweka wazi sheria za Uislamu, anatuzungumzia kipengele kinachofuatia ni kuhusu matumizi. Kuhusu matumizi, Shekhe ametusomea hapa aya mbili za Qur'an. Aya ya kwanza inapatikana katika Suratul Isra, ni sura ya 17, aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wake ambao wanaotumia usawa na uadilifu na ukati bila kuzidisha wala kupunguza katika suala zima la matumizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, min Suratul Furqan.
سورة الفرقان هذه. نعم.
Katika wale ni katika Suratul Furqan sura ya 25. Allah amesema ya kwamba na miongoni mwa waja wa Allah ambao anaowapenda zaidi, manake zilianzia mbali kule wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Sasa zikatiririka zile aya mpaka kufikia pale ambapo Allah amesema miongoni mwa waja wa Allah ambao anaowapenda zaidi ni wale ambao idha anfaku, pindi wanapotoa katika matumizi yao, lam yusrifu, hawatoi kwa fujo, hawafanyi fujo, hawatoi hovyo, hawatoi katika mambo yasiyokuwa na maana. Jambo la pili, walamu yakturu, wala hawazuii moja kwa moja wakawa mabakhili, hawatoi. Yani utoaji wao, akamalizia akasema ya kwamba wakana baina dhalika qawama, utoaji wao unakuwa baina ya kutokuzuia na kutokutoa chote. Kwa hiyo ukati na kati, uadilifu. Kuna watu wengine ambao fedha wanazo, lakini wanazitoa katika mambo ya kumuasi Allah, tena kwa fujo. Lakini pia kuna wengine hawamuasi Allah, amepata kiwango cha kumsaidia kujenga dunia yake na akhera yake, lakini akajifanya ana imani sana, akatoa yote kwa ajili ya dini, akabaki hana chochote. Pia huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamzungumza na yeye akasema, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usijalie katika Suratul Isra, usijalie mkono wako ukawa ni wenye kujikaba shingoni mwako kiasi ambacho fataquda maluman mahsura wala tabsutha kulla libasti.
سورة الإسراء. ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Naam, Allah amemwambia kila mwanadamu, alimwambia Mtume, lakini ndio tumeambiwa sisi ya kwamba usikunje mkono wako shingoni kiasi ukawa bakhili, hutoi kabisa, wala tabsutha kulla libasti, lakini pia wala usiwe mtoaji ambaye anayetoa chote ulichokuwa nacho.
بخيل مسرف
Ukifanya hivyo, fataqauda maluman mahsura, utapatikana kuwa ni mtu mwenye kulaumiwa na mtu ambaye amepata hasara, anaishi katika dhiki.
محسور.
Kwa maana yake ya kwamba Ukiwa mwenye kuzuia moja kwa moja bila kutoa, utakuwa ni mwenye kulaumiwa. Lakini pia ukiwa mwenye kutoa chote ulichokuwa nacho ukabaki huna chochote, utabaki pia mwenye kulaumiwa katika hali ya uendeshaji wa maisha yako, na wakati mwingine unaweza ukaanza kujilaumu wewe mwenyewe kabla hujalaumiwa hata na familia yako. Kwa hiyo aya hizi zinatuonesha ya kwamba Uislamu unataka ukati na kati hata katika matumizi. Kwa hiyo sio vizuri eti kwa sababu umepata leo 100,000 ukasema maadamu nina matumaini ya kupata 100,000 ingine kesho, basi ukaitumia yote leo usibakishe chochote kwa ajili ya maisha yako angalao ya kesho. Utakuwa wewe umeenda kinyume na usawa na uadilifu katika Uislamu. Kile ulichokipata tumia kwa matumizi yako ya nyumbani, na kama ndani yake mna kiwango cha swadaka, toa swadaka, lakini pia usikose kubakisha hata kidogo, sababu kesho inawezekana ukapata au usipate. Kile utakachobakisha kidogo kitakusaidia bila kuwa na matumaini ya kwamba nitapata kingine, halafu ukakosa ukaanza kujuta kwa wema uliotenda leo kwa sababu umetoa chote. Naam.
نعم. نأتي إلى جانب الأخلاق، فنجد نظرة بعض الفلسفات إلى الإنسان نظرة مثالية، كأن الإنسان ملك من الملائكة، ونظرة أخرى من نظرات الفلسفة إلى أن الإنسان يعيش حياة واقعية، يقال الفلسفة الواقعية. هذا ينظر إلى الإنسان كأنه دابة ينبغي أن يفعل كل ما يحتاجه ويلبي جميع غرائزه وفي أي وقت. لكن الإسلام راعى الاعتدال والتوسط والتوازن. علم أن الإنسان عنده شهوات وغرائز، ولكن في نفس الوقت عنده عقل ميزه الله عز وجل به عن سائر أنواع الدواب وسائر المخلوقات في هذه الأرض. ميز الله الإنسان بالعقل، فالعقل هو الذي يتحكم في هذه الغرائز وهذه الشهوات. ومزج الله عز وجل في نفس الإنسان بين روحه وجسده، ولكل طلبات ولكل مطالب، ولكن الإنسان يعطي مطالب الروح ومطالب الجسد. بين الله عز وجل ذلك في سورة الشمس فقال: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. هكذا يعالج الإسلام أمر هذه النفس بجميع مطالبها، من مطالب الروح ومطالب الجسد، من مطالب الشهوات والغرائز، وتحكم العقل في هذه الغرائز والشهوات بهذا الأمر، حتى يرقى الإنسان فيعيش هذا التوازن الذي أقره لنا الإسلام في هذه السورة الكريمة. نعم تفضل.
Naam. Mtazamaji wa Tbc1, Shekhe katika kuendelea kutuzungumzia usawa na uadilifu katika kuweka wazi sheria za Uislamu, anatuzungumzia kipengele kifuatacho ni kuhusu tabia, kuhusu akhlaqi, tabia. Na tabia inakusanya yale mambo yote ambayo mtu anayoyafanya katika maisha yake usiku na mchana. Ya kwamba kwa mfano mwanadamu amepewa ile milki au tuseme utawala, mamlaka katika nafsi yake. Lakini hayo mamlaka aliyopewa mwanadamu katika sheria ya Uislamu amefahamika ya kwamba ndani yake huyu mwanadamu muna matamanio na mna akili. Matamanio ni yale yanayomtuma jambo lolote kulitamani na nafsi inamtuma kuliendea au kulifanya. Lakini amepewa pia akili ambayo inayomsaidia kupambanua katika yale anayoyataka au anayoyachukia, ni lipi la kheri na ni lipi la shari. Kwa hiyo Uislamu haukubaki nyuma katika hilo. Uislamu pia umeonesha ukati na kati wake, usawa wake, uadilifu wake katika huyu mwanadamu, ya kwamba pamoja na kupewa matamanio Na akili aliyopewa anatakiwa asimame katikati, asielekee upande mmoja. Sheikh akatusomea aya za Qur'ani zilizo katika Suratu Shamsi pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, nimeiapia nafsi na nimemuapia yule aliyeiumba hiyo nafsi akaiweka sawa sawa. Lakini baada ya kuiumba hiyo nafsi na akaiweka sawa sawa, akaijulisha hiyo nafsi mabaya yake na mema yake yatakayoifanya hiyo nafsi kuufikia uchamungu. Ni dalili ya wazi ya kwamba kumbe hii nafsi baada ya kuumbwa imewekwa sawa, na ule usawa iliyowekwa ni yale maarifa ya bila kusomewa aya za kitabu chochote cha Mungu ya kufahamu katika akili ya kwamba jambo hili ni zuri na hili ni baya. Kwa hiyo haruhusiwi mwanadamu kuiacha nafsi yake ikampeleka vile nafsi inavyotaka, kila nafsi inachokitamani akakifanya, bali pamoja na kupewa hiyo nafsi, na amepewa maarifa ile ambayo inaitwa ni ilhamu ya kufahamu bila kuletewa wahai wa sauti, kujua hili ni zuri ni hili ni baya. Mwenyezi Mungu pia akaongezea kutupa ujumbe kupitia mitume na vitabu vyake, kwa sababu ya kuilea hii nafsi, kujua ya kwamba matamanio mengine yanayotokana na nafsi yasipewe nafasi isipokuwa pale atakapofuata mwanadamu utaratibu maalumu uliowekwa kwake katika kutekeleza yale matamanio kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa shekhe hapo akufafanua zaidi na mimi nisiende mbali zaidi, lakini angalau ungetoa mfano kidogo kama matamanio ya mtu kupenda tendo la ndoa. Tumewekewa sheria, lazima aoe ndo atekeleze lile jambo katika hali ya uhalali. Haina maana ya kwamba maadamu tu nafsi inatamani basi kila yule atakayemuona anampendeza barabarani kamkamata. Hapana. Nafikiri Sheikh atatufafanulia zaidi.
Naam, mtazamaji wa Tbc1, kihakika muda nao si rafiki sana. Sheikh, at-tawsiyat.
نعم.
Alwasia.
Tawsiyat.
الوصية أن نعود إلى منهج الوسطية، وهو المنهج المعتدل الذي ينبغي أن يسير عليه المسلم، وهو سبيل النجاة لجميع المسلمين إن شاء الله تعالى.
Nafikiri ya kwamba Shekhe ameombwa wasia kwa kule kuona ya kwamba muda wetu umetutupa mkono, nafasi bado ilikuwa maneno yamebaki, lakini hatutoyamaliza hata tukiendelea mpaka usiku. Kwa hiyo Shekhe amemalizia wasia wake, anasema ya kwamba jambo la muhimu zaidi ni sisi sote jamii, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, katika utendaji wetu wa mambo yetu yote turudi katika hali ya uadilifu na usawa, kwa maana ya kwamba ukati na kati katika utendaji wetu, katika uongeaji wetu, chochote utakachokifanya ebo kipime katika mizani ya akili, kama ni maneno, kama ni vitendo, pima katika wizani wa hali ya jamii inayokuzunguka. Utakapofanya jambo hili litaleta athari gani, zuri au baya? Kwa hiyo turudi katika usawa, kwa sababu kila utakapotumia akili yako kukadiria lile jambo, kama mada ilivyotuambia tokea mwanzo ya kwamba Allah ameumba kila kitu kwa makadirio, akatuwekea mizani, ni kutufundisha sisi ya kwamba kila tunachotaka kukifanya tukipime ili tukitekeleze katika hali inayostahiki, ambayo haina kuharibu kwa kuzidisha wala kwa kupunguza, na athari yake itakuwa nzuri katika jamii. Kwa hiyo Sheikh amemalizia kutuhusia ya kwamba turudi katika ukati na kati katika utekelezaji wa mambo yetu, ikiwemo na ibada zetu.
نعم.
Shukran ya Sheikh.
شكرا جزيلا، بارك الله فيك.
Naam, Ustadh Ahmad, shukran.
Shukran.
شكرا.
Mtazamaji wa Tbc1, nikushukuru nawe pia kwa kujumuika katika kipindi hiki cha madrasa. Kumbuka tu ya kwamba leo hii tulikuwa tunazungumzia usawa na uadilifu katika Uislamu kwa dalili za kisheria. Naamini umeweza kupata walau picha ambayo inaweza ikakusaidia ukiwa kama kiongozi, ukiwa kama mwanafamilia, ukiwa kwa namna yoyote uwayo. Ukiyachukua haya yatakusaidia katika kuendesha maisha ambayo tunaamini kabisa unaishi hapa, lakini kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo lengo ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikushukuru nawe kwa kujumuika katika kipindi hiki, lakini pia niwashukuru wale wote wanaosababisha wewe kutuona.
Kwa maana wapiga picha na wale wote waliohakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia kwa uzuri zaidi. Mimi nikushukuru na tuendelee kutazama vipindi vinavyoendelea kupitia hapa TBC. Naitwa Saidi Mpeta, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.